Jambo mojawapo ambalo nadhani ni vyema tukifahamishana ni juu ya mazingira yepi huwa sio ya offside. Kwa kukumbushana tu, offsides ni kuzidi. Ni pale ambapo mchezaji mmoja wa timu pinzani au wachezaji wa timu moja kwa timu nyingine wanataka kunufaika kwa kuwa wao wanatangulia mbele zaidi karibu na lango la wapinzani wao kwa kuzidi vyote kwa pamoja, mpira na mchezaji wa pili wa mwisho wa upinzani. Nasema second last opponents. Hapa namaanisha nini? Kwamba mara zote katika mpira wa miguu mnapocheza, ili kuendana kwa ungwana, kushambuliana kwa ungwana, ili kila mmoja awajibike kuvuja jasho katika kutafuta nafasi za kumfunga mwenzake. Sheria ya offside miongoni mwa mambo yake ya msingi kabisa ni kwamba wakati mnakwenda kufunga, wapinzani wenu lazima kuwe na wachezaji wawili. Hawa wachezaji wawili anaweza kawa kipa na mchezaji mmoja wa ndani, wanaweza kawa wachezaji wa ndani tupu, vyovyote vile. Hapa lazima tufafanuliane, sio lazima kipa, wachezaji wawili wawepo, yani mmoja na mwingine tena. Sasa wewe ambao unakwenda kufunga au nyinyi ambao mnakwenda kufunga, hampaswi kuwa mbele zaidi ya mchezaji wa pili wa mwisho katika kuzuia na mpira. Wewe tufanye ndio unaenda kushambulia, halafu kuna mpira ndio unatoka ile tunaonaga kwamba wakati unatoka mpira, yani mpira kabla haujatoka wewe tayari umekuwa mbele zaidi ya huyu ambaye ni mchezaji wa pili wa mwisho kukaribia lango la wapinzani. Tuchukulie kwamba huku ndio kwenye lango la wapinzani, halafu wewe ndio unashambulia. Sasa hawa ndio wale wachezaji wawili, mmoja huyu mmoja huyu. Huyu anaweza kawa goalkeeper, anaweza kawa mchezaji yote, huyu anaweza kawa mchezaji wa ndani, huyu goalkeeper, au wote anaweza kawa wachezaji wa ndani, alimradi wachezaji wawili. Sasa wewe ambaye ni unashambulia, uko kwenye offensive side ya timu, hawa wako katika kulinda, basi hutakiwi kuwa umetangulia mbele ya mchezaji huyu ambaye ni wa pili, wa second last opponent, tunasema wa pili wa mwisho wanaozuia. Hutakiwi kuwa mbele ya huyu na mpira. Hilo ndo la msingi, la msisitizo. Sasa unafanyaje? Ni kwamba inatakiwa pale mpira unapoanza kutoka, wewe ukichomoka sasa ukienda mbele, no problem. Tatizo ni pale wewe unapokuwa mbele zaidi ya huyu kabla hata huo mpira kutoka. Nadhani nafahamu vizuri. Sasa hiyo ndio kwa ufupi kabisa, hiyo ndio offside. Lakini wakati mwingine pia unaweza kuwa msisitizo kuwa mbele kuliko wachezaji wengine, kuwa kwenye offside position, kuwa katika nafasi ya offside sio kosa. Kosa linakuja pale ambapo ukiwa katika eneo la offside halafu unanufaika na mpira ama kwa kuupata ili ufunge, hapo ndio utahesabika kwamba ni offside na filimbi itapigwa na mwamuzi. Au unaweza usiguse mpira lakini umeathiri mwenendo wa mpira. Ndio umemchanganya golikipa, labda wewe hujagusa mpira wala hujaucheza, lakini kitendo cha wewe kuwepo hapo umefanya kipa ashinde kutekeleza wajibu wake wa kucheza mpira ama kwa kumziba au kujifanya kudash kama unaingilia alafu hujaingilia, hiyo yote ni offside. Kwa hiyo sio lazima upate mpira ufunge, wewe unaweza ukawa umechangia, umeintervene, umeingilia huo mpira, nayo bado utahesabiwa kuna offside. Lakini lengo langu hasa ni kukuelezea kuna mazingira ambayo vyovyote vile mchezaji hahesabiwi kuwa offside hata kama yuko mbele kuliko second last opponent huyu, yani zaidi ya mchezaji huyu, na ikibidi hata kama akizidi mbele kuliko hata wachezaji wote, akawa yeye karibu na lango la wapinzani kuliko wachezaji wote uwanjani wakiwemo wapinzani, mchezaji, mazingira haya yanayotaka kuelezea yanaweza yakawa sio offside. Lakini hiyo ni sehemu tu ya mazingira. Lakini kwa ufupi kuna mazingira kama matano hivi naona bora nielezee ambayo mchezaji kamwe hahesabiwi kuwa offside. La kwanza ni pale wapinzani wanapofanya tunasema deliberate back passing. Deliberate back pass la kwanza, mazingira ya kwanza. Hii deliberate back pass, kwa maana kwamba wewe kweli upo huku, labda huyu ndio wapinzani, second last opponent, wewe umemzidi. Kwa hiyo wewe hapa kwenye unaonekana uko kwenye offside position, lakini akatokea mchezaji wa timu hii pinzani mnaocheza dhidi yao hii, yes, au hata huyu au yeyote, lakini amefanya kwa makusudi kumrejeshea kwa mfano kipa wake.
Wewe ukaunasa mpira, ukifunga kamba wala uhesabiwi kuwa offside. Kwa hiyo mpira uliorejeshwa kwa makusudi, sio bahati mbaya, deliberate, kwa makusudi, offside hakuna, hata kama wewe uko mbele kuliko wachezaji wengine wote, hiyo sio offside. Hiyo ni kwa mujibu wa kanuni ama sheria za mpira wa miguu kuhusiana na offside kuzidi, ambayo ni sheria namba 11, ndivyo inavyofafanuliwa. Hilo ni mazingira ya kwanza. Mazingira ya pili, pale ambapo tunasema hii sasa ilikuwa ni deliberate back pass. Wewe upo katika upande huu, ndo timu yenu, halafu hawa ndio wapinzani wenu. Hapa ndo katikati panagawa mstari wa uwanja. Hapa hata siku moja huwezi ukawa offside katika eneo la nusu yenu ya uwanja. Hiyo sio offside. Hapa napo ni maelezo mengine kwamba wachezaji wote wanaweza kawa huku, alafu huku kuna golikipa labda, of course kuna golikipa opponent wa wapinzani, hata naye anaweza kaja huku, timu nzima ya wapinzani ikawa labda ipo huku, au na wachezaji wenu au vyovyote iwavyo, hata kama wapo kuna mmoja huku, lakini wewe ambaye unashambulia kwenda huko upo ndani ya ile nusu ya sehemu yenu ya uwanja, manake huku nusu yenu, huku nusu ya wapinzani. Ukiwa huku, hata kama uko mbele hapa, hauhesabiwi kuwa offside hata kama uko peke yako. Kwa hiyo mpira wa namna hiyo ukikujia, alafu wapinzani wote wapo huku, pengine walikuwa wanatafuta bao kufunga, kuwafunga au kusawazisha, wewe ikakudondokea dodo hapo, mpata mpira peke yako unaenda kufunga, hii sio offside, alimradi tu upo katika nusu yenu ya uwanja. Ishawahi kutokea hiyo kwa Fernando Torres katika mechi mojawapo ya miaka ya nyuma, ligi ya mabingwa dhidi ya Barcelona. Fernando Torres akiwa Chelsea, Barcelona walikuwa wanatafuta bao kwa udi na uvumba, mechi inaelekea mwishoni, wakajikuta wote takriban wapo kwenye nusu ya uwanja kwa Chelsea, lakini huko amemwacha tu kipa wao huko kweupe. Torres alikuwa mbele zaidi, lakini hayuko kwenye nusu ya pili ya uwanja. Badala yake Chelsea walipoiba mpira akapasiwa, akakimbia peke yake akaenda kufunga. Ni bao halali wala si offside. Kwa hiyo mazingira ya pili kwamba kuwa katika own half, kwenye eneo lenu, own half, wengine sema own area, eneo lenu kwa ufupi tu kama nilivyotoka kuelezea. Mazingira ya tatu ni mipira ya kurusha. Mipira yote ya kurusha hauhesabii kwamba uko offside hata kama uko mbele kuliko wengine. Mipira ya kurusha hakuna offside katika mipira ya kurusha. Hiyo mazingira ya tatu. Mipira ya kurusha, throw balls, mipira ya kurusha. Mazingira ya nne, kona. Kona zote zinapopigwa, wakati zinapigwa kona hauwi offside. Hamna mchezaji anaweza kuwa offside wakati wa mapigo ya kona, iwe kushoto iwe kulia, vyovyote vile hakuna offside katika mapigo ya kona. Mazingira ya tano ni goal kick. Pindi inapopigwa goal kick, kipa wenu anapiga goal kick, mpira huo wa goal kick unapokuja, wewe hata kama uko huku peke yako unaweza ukaupokea ukaenda kufunga, hakuna offside. Kwa hiyo mipira ya kurusha, mipira ya goal kick, mipira ya kona, hakuna offside. Lakini pia kuwa katika nusu yenu ya uwanja hauwezi kuwa offside hata kama uko peke yako. Lakini pia ukinasa mpira uliorejeshwa kwa makusudi na wapinzani wenu kumrejeshea labda kipa wao au vyovyote vile, ukiunasa unaenda kufunga, hakuna offside. Nadhani kuna kitu umekipata ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Najua unajua, lakini baadhi yenu labda mmesahau, au katika hivyo mnavyovijua kuna vingine mvifahamu vizuri. Nimejaribu kuongeza, lengo hasa ni kupeana maarifa na mwisho wa siku tuweze kuenjoy, kufaidi mchezo huu ambao tunaupenda sana. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.